Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport na bado hujabonyeza neno subscribe, basi tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na kuelekea michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo inatarajiwa kutimua vumbi siku ya Jumanne katika viwanja mbalimbali barani Afrika, kati ya mchezo ambao una hisia kubwa kwa Watanzania ni mchezo kati ya Simba dhidi ya Vipers, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Jumanne tarehe 7 Machi 7 mwaka 23 katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo ambao utakuwa ni wa marudiano baada ya mchezo wa mwisho wa Vipers dhidi ya Simba na Simba kuweza kukubali kubeba ubingwa au kuchukua pointi tatu muhimu katika uwanja wa ugenini, huku Vipers akilala chali kwa goli 1 kwa mtungi katika uwanja wake wa nyumbani. Tayari mchezo wa marudiano utakuwa ni Machi 7 ambao utakuwa ni siku ya Jumanne katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo mchezo huo utaenda kushuhudiwa na maelfu ya Watanzania kwa maana ni mchezo ambao utakuwa ukipigwa nyumbani. Kocha mkuu Robert Vieira amezungumza kwamba namna gani anahitaji kuhakikisha anachukua pointi tatu muhimu katika mchezo huo, na amesema kwamba anabadili mfumo. Kocha Robert amesema kwenye mechi zijazo watatumia mfumo wa 4-3-3. Awali kocha huyu alikuwa akitumia mfumo wa 4-3 4-2-3-1 ikiwa dhidi ya Vipers, lakini jana alisema mfumo mpya umejipa na ndo ataanza kwa kutumia dhidi ya Vipers na mechi nyingine zinazofuata. Ikumbuke amezungumza kusema kwamba nilibadili mfumo na kucheza 4-3-3 mechi yetu tuliyoshinda 4 ni kitu kizuri kwa ajili ya mechi ijayo. Tupo nyumbani, hivyo hakuna tunachokihitaji zaidi ya mabao. Tutacheza kwa kushambulia, wakati huo huo tukijilinda kuhakikisha tunatoka na ushindi mzuri hapa nyumbani katika uwanja wetu wa Benjamin Mkapa, kusudi tuendelee kutengeneza tiketi safi ya kuweza kufuzu michuano hii kwa upande wa robo finali. Ikumbukwe mpaka sasa kikosi cha Simba kimecheza michezo mitatu katika upande wa kundi lao, lakini mpaka sasa mchezo mmoja tu ndio wameweza kuibuka na ushindi wa goli 1 na pointi tatu muhimu, ambapo mchezo wa kwanza walicheza dhidi ya Horoya na kuruhusu goli 1 kwa mtungi, huku mchezo wa pili walicheza na Raja Casablanca na kuweza kukubali kichapo cha goli 3, na mchezo wa tatu ulikuwa dhidi ya Vipers ambapo waliweza kuonesha makali yao na kuweza kumcharaza Vipers goli 1 kwa mtungi katika uwanja wa ugenini na kuweza kupata nafasi ya kuibuka na ushindi wa pointi tatu muhimu, kitu ambacho kimeendelea kumtengenezea nafasi nzuri katika kundi hilo. Mpaka sasa Simba yupo nafasi ya tatu, huku nafasi ya pili ikishikiliwa na Horoya mwenye pointi 4 na nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Raja Casablanca ambaye ana pointi 9 na Vipers akiwa na pointi 0 katika kundi C, ambapo Simba wameendelea kuonesha kuhitaji kabisa kwa kufuzu michuano hii ya kombe la bingwa barani Afrika, ambapo wakifuzu katika mchezo wa kesho basi watakuwa na nafasi nzuri ya kuendelea na michuano hii kwa upande wa robo finali. Lakini pia Mgunda amezungumza kusema kwamba fitness ya wachezaji imeendelea kuwa kubwa, lakini hali morali pamoja na confidence ya wachezaji wetu imeendelea kuwa kubwa, kitu ambacho kinatupa imani sisi kama benchi la ufundi kuendelea na kuhakikisha tunawapa mazoezi ya kutosha kujiandaa vyema kabisa na michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, mchezo ambao tunatamani au tunataraji na tunaomba tuweze kupata ushindi wa pointi 3 kusudi tuendelee kuwa kwenye nafasi nzuri katika msimamo wa kundi letu. Ikumbukwe Simba mpaka sasa wakishinda mchezo wao wa nyumbani basi watakuwa kwenye nafasi ya pili endapo Raja Casablanca dhidi ya Horoya watatoka suluhu au Raja Casablanca akiweza kushinda basi Simba atakuwa na tiketi nzuri kabisa ya kujaribu kufuzu katika mchezo huu. Kwa hiyo mpaka sasa Simba anachokihitaji zaidi ni kuhakikisha wanashinda mchezo huu na Horoya anaweza kufungwa na Raja Casablanca kusudi waendelee kuwa kwenye nafasi nzuri katika nafasi nzuri ya kuweza kufuzu na michuano hii kuelekea upande wa robo finali. Kikosi cha Simba tayari kipo kambini kwa ajili ya mazoezi makali kuhakikisha wanajiinua vyema, kuweka misuli, lakini pia kuweka akili zao na moyo pamoja na kila kitu kuwa kwenye hali ya kimchezo, kwa maana ni mchezo ambao unahitaji nguvu zaidi. Licha ya kuwa mchezo huo wa mwisho wameweza kuibuka na ushindi, lakini sio mchezo tafu kama mchezo dhidi ya Vipers, kwa maana ukiangalia quality hata ya African Sport pamoja na Vipers ni vitu vile ambavyo ni tofauti. Kwa hiyo quality ya African Sport ilikuwa ni quality ya kufanya mazoezi, tunaweza tukasema hivyo, lakini mechi dhidi ya Vipers ni mchezo mgumu ambao unaweza ukaulinganisha maybe na Simba na Yanga, kwa maana Vipers ni wachezaji ambao wana quality kubwa na tuliona mchezo wao wa mwisho walikuwa ni watu ambao wanashambulia total football, lakini pia haikuwa bahati yao, bahati haikuwa kwao. Kwa hiyo Simba waliweza kuibuka na ushindi. Kwa hiyo amezungumza kusema kwamba ni mchezo ambao unahitaji nguvu, unahitaji akili, lakini pia unahitaji confidence ya wachezaji. Kwa hiyo tunaendelea kuwapa mazingira mazuri ambayo Yanaendelea kuwapa vitu vyote ambavyo tunaamini vitakuwa ni vya muhimu katika mchezo wetu wa marudiano dhidi ya Vipers ambao tunatarajia kucheza siku ya Jumanne katika dimba la Benjamin Mkapa. Tunachowaomba mashabiki wajitokeze, maana wao ni kama cha watu na wachezaji namba 12 katika mchezo huo. Tunaamini wakiwepo wao uwanjani, sisi tutapata nguvu ya kuendelea kupambana. Kwa hiyo tunataka na tunawaomba mashabiki wetu waendelee kuwepo na kuja kusupport timu yao kama walivyoweza kusafiri kuja Uganda kwa ajili ya kusupport, basi tunaomba hivyo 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 waweze kuja Tanzania katika uwanja Benjamin Mkapa kuhakikisha wanashangilia, lakini pia wanatutia nguvu katika mchezo huo kusudi tuweze kumaliza vizuri na tuweze kuanza vizuri safari nyingine ya upande wa robo finali. Amezungumza Mgunda yote hayo katika press ambayo walikuwa wameitisha na waandishi wa habari kuhakikisha wanawatia moyo nguvu pamoja na kuwapa hamasa wachezaji wetu kuhakikisha wanazitafuta pointi tatu muhimu katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo Simba ndio mwakilishi pekee katika nchi yetu ya Tanzania ambaye amebaki akipeperusha bendera ya Tanzania, huku kwa upande wa kombe la shirikisho tayari tuna mtani wetu wa jadi ambaye ni Yanga anaendelea kuipeperusha bendera naye katika siku ya Jumatano Machi 8 atakuwa uwanjani kuhakikisha anazitafuta pointi tatu muhimu katika mchezo wake wa marudiano. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Mungu Sultan, nikutakia wakati mwingine wa vipindi vingine vinavyoendelea katika chaneli zetu pendwa za Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi tunakuomba usiache kusubscribe, kulike, lakini pia usiache kucomment. Until next time, bye bye.